Wale wanahitaji kazi, nami nikaamini kuwa mwanangu hayuko kazi, na ikawa niko na huo mzigo na nikaomba, amepata kazi.
Clap for Jesus well. As I've said, joblessness is not allowed in this place. Praise be to God. Take yours in Jesus' name.
Na pia niko na jambo la kushukuru kwa ajili ya hii kanisa. Mama Triza ndiye alinileta huku na nikafika, nikasikia niko mahali panaofaa na nikatokelezea.
Clap for Jesus.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya papa. Tangu hiyo siku tulipoomba, chochote aliniambia kinaenda vile alivyosema.
Amen.
Himizo langu ni kuwa Mungu yuko hapa, anatenda na anazidi kututendea.
Amen. Clap for Jesus. Amen.
Bwana asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Rachel Lope ama Mama Bill of Brandon. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. On last Sunday as Papa was praying here,
Jumapili iliyopita Papa alipokuwa anaomba hapa,
aliombea wenye wanataka kazi. And I said to myself, Papa ameniombea sana.
nikajiambia
Today I'll not go. But then I'm connecting and I'll be the first person to receive that job. Na ikawa mzigo kwangu. So Papa akiomba ni kama he was addressing me directly, but then sikuja mbele. Then as I went home, I said, this, I'm making a U-turn today. So I told myself, I'll start a business and I'm giving myself a break for 1 week. That is, hii wiki imeisha sasa. And then next week sasa hii tunaanza kesho, I'll start my own business and ni kitu iko on. So nilisahau hii mambo ya kuwa employed. I wanted to be self-employed. But God did it the opposite. On Tuesday around 3, I received a call na nikaulizwa, "Are you at work?" Nikasema, "No, I'm at home." Nikaambiwa, "We want to offer you a chance and reporting date is on Monday, that is first." And I received my job.
Wow, clap for Jesus. For that miracle. Amen, amen, amen. Wow.
Even though I've not given up on my business, they'll run concurrently. And my word of encouragement is, amini.
Amen.
However long it takes, just believe. It will come to pass. Mbarikiwe.
Amen.
God. Praise God again.
Hallelujah.
My name is Anita Kuchaka.
naitwa vile ambavyo amesema, ameokoka, anampenda Yesu ambaye pia ni mwokozi wa maisha yake.
I'm born again and I love Jesus. He's my personal savior. I have a testimony.
Ako na shuhuda.
Kuna kazi nilikuwa nayo, nilikuwa nafanya, lakini kazi yenyewe ilifika pale, then the manager gave us terms, akasema won't be paid as per the agreement, but tutakuwa tunapewa in terms of commission. So vile nilikuwa pale nikifanya hiyo kazi, nikaambia Mungu, "God, I need a better job," whereby I had faith that God is going to give me a better job. Alafu kuna siku there's a someone akanitumia link whereby they wanted someone, nikatuma my CV, nika-apply hiyo kazi while niko kwa ile kazi ingine. So hiyo time nilikuwa nimeapply hiyo kazi, nikakumbuka niko kwa group ya youth whereby nikasema sasa mi ni mgeni bado kwa hii kanisa, nitaongea na nani anisaidie kuomba, tusimame na yeye katika maombi. Nikakumbuka kuna Pastor Roy pale whereby I tested him, nikamwambia nimeapply kazi no, umeniita interview, akaniambia he just said a word, akasema, "May favor be your portion in Jesus' name." Nikasema, "I receive it." So wakati niliitwa hiyo kazi, hiyo siku nilikuwa naenda, sikuwa najua hiyo place vizuri. I had to Google, nikaeka, nikapata iko Westlands. Hiyo time nilikuwa naenda, nikaenda kwanza, I was supposed to be there at 8. Nikafika town, it was late, it was around 8 that time, but sijafika Westlands. Nikafika pale when I was nilikuwa natengeneza my CVs, kitu ikaniambia, "There's no need for going for that interview because you're already late. Na the first thing, you don't know the specific place." So nikakaa pale nikawaza nisiende niende, alafu nikakumbuka I had talk, nikakumbuka the man of God alikuwa ashaniambia, "Favor be your portion." So nikasema because of the word that has been spoken, On my behalf, I'll go. Nikaenda, nikafika pale, nikapata wengine walikuwa wamekuja, nikafika late. Sasa nikaketi pale nikasema, nimefika late kweli nitapata hii kazi na ni siku ya kwanza. So utaona I'm not a serious person. Nikikaa pale tukapewa forms tukajaza, because of panic nilikuwa nimechelewa nikajaza vibaya. But because I had that word ya Pastor Roy in my heart, na pia I believe God is going also to do a good thing in my life. Nikakaa pale nikasema no matter hata kama nimeandika vibaya, I know God is going to grant me that job. So tukaenda pale tukafanya ile interview. After kufanya ile interview, ule madam alikuwa hapo na mtu mwingine, huyo madam akasema I'm pleased with you. So nikasema kweli Mungu amenitendea. So kukuja nikakaa kidogo, alafu baadaye wakani call, they call me wakaniambia, Anisa, you have been granted to work in our company, ukuje on Friday, come with your documents. So nilikuwa nataka na kupeleka everything yenye ulikuwa umeniambia, nikapeleka. So I just want to encourage all of us here that you need to obey all servants of God in this church. Whatever they say in your life, take it serious. And before that, when you come to church, come with an open heart whereby you want to serve God. Usikuje kuangalia mtu ama nini ama nini, nini unaambiwa, kubali. I want to give this testimony because I'm a new member of this church. I think I'm not staying here for long. Mtu anaweza sema maybe wengine wanasema testimonies are lying ama what. Me, I just want to tell you that we are serving a true living God in this church. You just have to believe. Kuna Mungu hapa pahali na atawatendea.
Are you listening?
And if you serve God in truth and the spirit, He will never shame you.
Wow.
You just have to have your faith on and believe each and every person. Usione tu maybe unataka papa peke yake, kuna Pastor Lame, kuna huyu pastor mwingine, wengine wasiwajui because I'm new. Just believe whatever they are going to say in your heart, because God, through the message of God, is when God delivers you. That God has a reason why.
Amen. Amen. Clap for Jesus well. Come with an open heart. Praise be to God.
And those who are wale bado ni wa mmekaa hapa sana. I want to encourage you that msizoeane, tusizoee watumishi, tusizoee kila mtu. Tusizoeane, let's come out to serve God. Whatever they say, let us believe. Because if you put that familiarity, it becomes a block for our blessing. Praise God. Just have faith, everything will happen in Jesus' name.
Amen.
Thank you.
Amen.